Kusikia na kutenda. Watu wako wamesikia Bwana, watu wako Bwana wamesikia neno lako Mungu wa pekee, wamechukua hatua hii Mungu wa mbinguni kuja mbele zako Bwana, wametoa kwa ajili ya hekalu lako Bwana. Naomba Mungu wa mbinguni ukawasaidie. Naomba Bwana katika sadaka hii ukawasaidie Bwana, neema yako iwe juu yao Bwana mabwana. Itakapofika mwezi wa 12 wewe umekamilisha Bwana. Ninaomba Baba mbinguni kupitia ahadi hii, sadaka hii, ukawasaidie Bwana. Neema yako Mungu wa mbinguni iwe juu yao. Sante Yesu kwa kuwa Bwana wa Bwana watu wako hawa utakuwa pamoja na wao, na sadaka hii Bwana italeta matokeo mazuri, na neema yako Mungu wa mbinguni itawasaidia. Ninashukuru Bwana Bwana kwa kumesikia. Tunaamini Bwana Bwana unaenda kuonekana, unaenda kuwasaidia, unaenda kuwafunika, utaenda kubariki kazi zao, utaenda kuinua kazi zao na mipango Baba ipanga, neema yako itakuwa juu yao. Yesu, naomba nikiamini katika jina la Mwokozi wetu. Amen, amen, amen. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Tunatamani wale wengine nao wasimame waombee Mungu afungue milango kwenu.
Yeah.
Simame na ninyi. Tunapo mimi nina mahitaji mazito.
Hallelujah.
Yeye kama anasema Mungu achukue 200,000.
Asante Yesu.
Na binti mwenye nataka malize shule, anasomea kidokta, tena amemaliza shule, nataka apate kazi, apate na mchumba, na mwenye sadaka. Nina kiwanja, nataka Mungu anilipie tena.
Yeah.
Mpaka Mungu afanye kitu kwa mahitaji yangu matatu.
Yeah.
Ndio maana nimesema 200,000 na Mungu amebeba. Ukitoa tu na Mungu aone, na wewe mwenyewe ukiona hakuna kwa utagusa, na wewe unaweza ukaweka mkono juu. Mungu akuone, akufungue. Chochote ulishatoa mengi kwa hii nyumba. Kwa hii nyumba ulishakatoa mengi. Mungu aendelee kukufungulia baraka. Leo haukupata lakini ushakatoa. Weka mkono juu. Wale wenye hawakufika hapa kwenye madhabahu. Mchungaji wangu, utachoka kuomba. Tunatamani tuwe na pesa jamani. Tunatamani tuwe na pesa. Masikini wanalia, wajane wanalia, yatima zinalia, majengo ya kanisa yanahitajika, wachungaji wanahitaji pesa, kuna vizuri. Lakini Baba, tunahitaji tuwekeze mbinguni. Duniani tunapita tu. Tuwe na majumba zetu mbinguni. Karibu ombea washirika wako, hao wengine wenye hawakupata chochote kuchangisha. Mungu wakumbuke na walipe zenyewe wengine hawajamaliza walimalize, ili tena mwezi wa 12 nao wanaweza kuwa watabahatisha kuleta.
Yeah.
Karibu mchungaji.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama na hawa ambao wamesimama Bwana, ambao kuahidi chochote kile Bwana, tunaamini Yesu mbinguni utawatokea tena. Tunaamini Yesu mbinguni utawafungulia milango tena. Tunaamini Yesu mbinguni utaenda kufanya kitu kipya katika maisha yao. Wenye mahitaji mbalimbali Mungu pekee unaenda kuonekana juu yao. Asante Yesu mbinguni kwa kumtainua baba huyu na mama huyu na kijana binti huyu Bwana. Tunaamini Mungu wa mbinguni unaenda kuonekana kujidhihirisha. Naomba nikiamini kwamba umewabariki, naenda kufanya kitu. Mwezi wa 12 naenda kufanya jambo kwa ajili ya dini hii, kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Naomba nikiamini katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Wewe useme amen, amen. Yesu abariki. Amen.
Tumpigie Yesu makofi tena. Tumefika mwisho wa ibada yetu, na nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mliofika, niseme Mungu awabariki. Asante kwa huduma zote zilizotolewa na wanakwaya wetu, watoto wetu, kwaya ya vijana, kwaya ya umoja wa wanawake watumishi, pamoja na Kwaya wote mmeimba vizuri, Mungu awabariki. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wageni ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Asanteni kwa kushiriki ibada pamoja nasi, nanyi pia Mungu awabariki, awabariki pia. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru kiongozi wa ibada pamoja na mzee wa kanisa kwa kusomea matangazo. Niseme asanteni kwa huduma njema. Lakini pia tumekuwa na neno la Mungu mahali hapa. Wangapi?